Maalum kutoka kwa Wasabato wa Adventista wana matengenezo. Tunaendelea na mwongozo wetu wa kujifunza neno la Mungu, leo ikiwa ni siku ya sita. Siku ya sita leo tumejifunza jana kuhusiana na masuala fulani fulani ya unabii, lakini juzi tulikuwa tunazungumzia majina, umuhimu wa kuchagua majina mazuri, na nadhani watu wengi katika hilo watakuwa nafahamu, wamekubali kwamba katika majina nadhani watu wengi hawatilii mkazo sana. Kwa hiyo sasa, kumbe katika majina ni swala ambalo linaweza pia likabariki na likaongoza, likatengeneza au likaharibu maisha yako. Hapa studio basi na timu kutoka kwa Waadventista wa Sabato wana wa matengenezo kwa ajili ya kuweza pia kuendelea leo na mwongozo huo huo wa kujifunza neno la Mungu katika mafundisho ya nyanja mbalimbali, afya, familia na ndoa na familia, pamoja na neno la Mungu.
Amina. Tunashukuru ndugu mtangazaji, tunaendelea kuwaalika wasikilizaji wetu mahali popote walipo wanapoendelea kuisikiliza hii redio Pambazuko, pamoja na kwamba watu wengi watakuwa kwenye mpira, lakini pia wajitahidi pia upande wa pili kuisikiliza redio hii. Ina mambo mazuri na mambo mengi. Ninayeongea hapa naitwa Mchungaji Japhet Abraham Mbuba. Kabla hatujaanza kipindi tutaanza na ombi. Karibu Dokta.
Pate ombi. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana majeshi, uketie mahali pa juu mbinguni. Baba, kupitia jina la Yesu Kristo twaja mbele zako tukiwa ni dhaifu na wanyonge tusiostahili, tukiomba msamaha dhidi ya maovu yetu. Asante kwa rehema zako kutuwezesha leo kuweza kukutanika tena katika redio hii ya Pambazuko FM ili kuleta ukweli wako, maana umesema na habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kwa ushuhuda. Msaidie msikilizaji wetu, mfungue masikio yake ya kiroho akausikia na kuufuata ukweli huu unaohubiriwa sasa. Ninaomba nikiamini kwa Yesu Kristo, amen.
Amen. Daktari, kuna jambo la kusema?
Ni kuwasihi tuendelee kusikiliza, maana ndio.
Redio. Yeah. Lakini pia kwenye redio hii hatui peke yetu. Kuna wazee ambao pia ni wazee wa imani na wategemea kwamba wana neno la kusema. Hebu karibu ujitambulishe.
Asante sana mchungaji. Mimi naitwa ndugu Edson Mkuru Mazieta. Na kufuatana na vijana wetu hapa kwa ajili ya mafundisho haya ambayo yalianza kuanzia tarehe 14 pale, kuanzia tarehe 2, kuanzia tarehe 1 na itaendelea kama ambavyo matangazo yapata kusemwa. Mimi nitokea Mahenge, wilaya ya Ulanga kwenye kanisa la Wasabato Matengenezo. Asante sana.
Una nini la kuambia watu?
Nawahimiza tu kwa namna kwamba waendelee kufuatilia kwa sababu sasa tunaanza kufikia hatua njema zaidi, yaani tunaanza kufikia hatua nzuri zaidi ya namna ya kufahamu kule tulikotoka katika matukio ya kinabii na hasa tunakoelekea kuna mambo mazuri zaidi.
Ya, unawaambiaje watu kuhusu masomo ya unabii?
Na wasisitiza zaidi tu wapate kuona, yani kuelewa na kufahamu vizuri, kwa sababu unabii kwa namna ilivyo kwa wakati wa mwisho ni kama kipawa, yaani zawadi maalum kwa ajili ya watu wa Mungu katika wakati wa mwisho.
Ndiyo.
Kwa hiyo hatuwezi kufahamu sana mambo ya Mungu sawa sawa, kwa sababu Mungu anatupatia zawadi hii ili tuwe na hakika katika safari yetu ya mambo ya kiroho.
Yaani Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Ubarikiwe sana. Ya. Ni wazee ambao kidogo wametulea katika imani, wana ujuzi katika mambo haya na wanafahamu nini maana ya unabii. Wasikilizaji wetu mahali popote wanapoendelea kutusikiliza, tutaendelea kutambulisha namba zetu baadaye, vituo tunavyopatikana, lakini tuendelee na somo letu la unabii. Msomaji, unafikiri kwa nini lazima tukazie sana vitabu vya Danieli na Ufunuo?
Naam.
Vina umuhimu sana. Hebu tuende katika Mathayo 24 lile fungu la 15.
Ndio.
Kwa nini nimehitaji kwamba tukazie sana vitabu hivi vya unabii?
Mathayo 24 na mstari wa 15 nasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Ndiyo. Mtakapoliona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli
lile lililonenwa na nabii Danieli
limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
limesimama katika patakatifu. Ya, kwa hiyo ina maana kitabu cha Danieli na Ufunuo vinahitaji kufahamiwa. Anasema Asomaye na.
Afahamu.
Kwa hiyo kumbe kuna umuhimu wa kufahamu, si ndio? Sio kusoma tu.
Ndiyo.
Unaweza ukasoma lakini usifahamu. Lakini vitabu hivi vya wakati wa mwisho anasema heri anayesoma na kufahamu. Kwa hiyo ndio maana tumesema kwenye kitabu hiki cha Danieli tumefikia kwenye wale wanyama wanne. Hawa wanyama wanne, lakini pia kuna pembe ndogo iliyozuka. Haya yote tutayaona, lakini pia tutarudi katika kitabu cha Ufunuo ambacho kinaonyesha kwamba kuna mnyama alitoka katika bahari, alikuwa na pembe 10, lakini kuna mwingine alitoka katika nchi kavu, alikuwa na pembe 2, na huyu aliyetoka katika nchi alikuwa na pembe 2. Ukisoma mbele anasema kwamba ataifanya dunia yote na wote wakao duniani wamsujudie mnyama huyu. Sasa kwa nini tunaanza vizuri huku na neno wanyama? Lazima watu wafahamu. Somaji,
Naam.
jana tulikuwa tukizungumza wanyama wanne wakubwa waliotokea katika bahari, si ndio?
Ndiyo.
Lakini tuliona kabisa kwamba kuna kitu kilichokuwa kinaitwa pepo nne zilizovuma katika bahari.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo tulipokuwa tunazungumza maana ya pepo, tulizungumza juu ya kwamba ni machafuko.
Ndiyo.
Yaani ni kwamba dunia hii itaingia katika machafuko makubwa sana, ambayo haya machafuko tuliyasoma katika, hebu lisome katika Yeremia 25
Ndiyo.
lile fungu la 32.
Yeremia 25 na mstari wa 32.
Ya,
Bwana wa majeshi asema hivi: tazama, uovu utatokea toka taifa hata taifa, na tufani kuu itainuliwa toka pande za mwisho wa dunia.
ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo tazama, tufani itatokea, si ndio?
Ndiyo.
Nimalizie, kuna pointi hujaimalizia.
Na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili, hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi.
Watakuwapo? Ndiyo. Hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi, si ndio? Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza maana ya pepo, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini maana ya wanyama wakubwa wanne tulikuwa tuna maana gani? Katika Danieli 7:17 kuna jambo fulani analizungumza pale, alikuwa na maana gani? Tunataka tukumbushe kidogo, tusonge mbele.
Danieli 7:17 inasema, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Yeah. Kwa maana hivi tunapozungumza habari za mnyama ni mfalme.
Ndiyo.
Hii pointi ni ya muhimu sana kuishika, kwa sababu hii ndiyo itakayotupeleka kwenye pande zote. Tutakapozungumza neno mnyama, maana yake tunazungumza ni mfalme. Kwa hiyo hawa wafalme wakubwa wanne ndio ambao wangetokea dunia hii, na tunapozungumza kwamba wangetokea dunia hii ni kwamba ndio waliovunja rekodi, kwamba miongoni mwa hao wafalme wanne ndio watakaotimiza unabii wote mpaka Yesu anarudi. Kwa hakuna wafalme wengine watakaotokea nje na hao wafalme wanne. Kwa hiyo tulitangulia kuzungumza kwamba kuna baadhi ya wafalme ambao, kwa nini Yesu alitumia neno kwamba mfalme ni mnyama? Hebu tuende katika Luka 13 uanzie fungu la 30 hadi 31 na 2.
Luka sura ya 13 mstari wa 30 mpaka 32 nasema, na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho.
Ndiyo.
Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea
Mafarisayo kadha wa kadha wakamwendea, wakamwambiaje?
wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua.
Toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua.
Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha,
Akawaambiaje? Nendeni mkamwambie yule mbweha,
tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa,
leo na kesho natoa pepo na kuponya magonjwa,
siku ya tatu nakamilika.
siku ya tatu nafanyeje?
Nakamilika.
Anamwambia Herode nani? Mbweha, si ndio?
Ndiyo.
Lakini ni kweli alikuwa mbweha?
Hapana, kwa mfalme.
Alikuwa mfalme, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo tunapozungumza neno mfalme, tunazungumza ni kwamba maandiko ya kinabii yanaonyesha kama ni mfalme.
Kwa hiyo tunapozungumza hawa wafalme wakubwa wa nne watakaotokea duniani, miongoni mwa hawa wafalme wakubwa wa nne duniani mpaka yule wa mwisho ambaye atafungia dunia Yesu anarudi, tutamkuta hapa hapa kwenye hawa wanyama wakubwa wa nne watakaotokea wapi? Duniani. Sasa msomaji, tulisema wa kwanza alikuwa kama nani, si ndio?
Naam. Kama simba.
Alikuwa kama nani?
Kama simba.
Kama simba, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo hebu lirudie hilo fungu katika, si ndio?
Ndiyo.
Ile Danieli 7 fungu la 5.
Ndiyo. Danieli 7 na ule mstari wa 5 nasema, natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu.
Wa kwanza anzia la 4.
4. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya. Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Yeah. Nilizungumza nikasema mnyama wa kwanza alikuwa nani?
Ni simba.
Simba. Lakini ni mfalme gani anayewakilisha utawala wa simba, si ndio?
Ndiyo.
Nilisema kwamba ni utawala wa Babeli, ambao huu utawala wa Babeli ulikuwa chini ya mfalme Nebukadreza mwaka 606 hadi mwaka 538. Kwa hiyo kwenye sanamu kule ambayo nilikuwa nimeiacha kule inawakilisha kichwa cha dhahabu, si ndio?
Amina.
Ambapo bado unaonyesha ni utawala wa nani? Wa Babeli. Kwa hiyo utawala huu wa Babeli uliongozwa na mfalme wa kwanza katika wafalme wote ni mfalme Nebukadreza, ambaye ndiye aliyeijenga Babeli, ambaye nilisema katika kuijenga Babeli ndiye huyu ambaye alikuwa akilindwa na waganga na wasihili na Wakalidayo na wanajimu, akijivunia ufalme wake, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini tuliona kwamba sifa ya simba ana nini?
Ana nguvu.
Ana nguvu, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo nilisema mabawa ya tai yanawakilisha wepesi wa ushindi wa nini? Wa vita, kwamba aliiteka dunia kwa muda mfupi kwa sababu ya ule wepesi wake. Kwa anapozungumza mabawa ya tai anawakilisha wepesi wa ushindi wa Babeli. Lakini pia tulisema kwamba alisimamishwa juu kwa miguu mingapi? Miwili, si ndio?
Miwili. Ndiyo.
Kama mwanadamu, lakini akapewa moyo wa nini?
Wa kibinadamu.
Wa kibinadamu.
Ndiyo.
Nilisema maana yake nini? Ni kwamba huyu mfalme Nebukadreza alikuwa hamfahamu Mungu wa mbinguni. Lakini kwa kuto kumfahamu Mungu wa mbinguni, ilionekana wazi kwamba kuna wakati huyu mfalme atakuja kumtafuta Mungu wa mbinguni. Nilisema wakati akitembea katika jumba lake, yale makasri yake mengine yalikuwa chini ya ardhi, mengine yalikuwa juu ya ardhi, na katika maajabu saba ya dunia Babeli ilikuwemo katika dunia. Lakini huyu mfalme wakati ameujenga Babeli akasema, si mimi niliyeujenga Babeli. Mungu akamwondoa katika makao yake akampeleka polini. Alipompeleka polini akaenda kukaa huko miaka 7, akiendelea kula majani, akiendelea kula nyasi, akaota manyoya kama ya tai. Kwa hiyo ina maana kwamba baadaye mfalme Nebukadreza baada ya miaka 7 ndipo akamkumbuka Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo akapewa moyo wa nini?
Wa kibinadamu.
Wa kibinadamu. Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu alimruhusu akafanya matengenezo wapi? Polini. Kwa hiyo ina maana gani? Kwamba Mungu anatuepusha kutegemea waganga, kutegemea wasihiri, kutegemea Wakalidayo, kutegemea wachawi, kutegemea wale watu ambao tulishawasoma kwamba ndio majina ambayo akina Danieli walipewa miungu ya kule Babeli. Kwa hiyo ina maana kwamba Nebukadreza ndiyo miungu aliyokuwa anaitegemea. Mungu alihitaji kuisafisha akili yake kutumia vitu vya asili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunaona kwamba jambo la msingi tuliona tena mnyama mwingine wa pili kama nani?
Kama dubu.
Kama dubu, ambaye upande mmoja na yeye alikuwa amenyanyuliwa, si ndio?
Ndiyo.
Lakini pia alikuwa na mifupa mitatu kinywani mwake ya mbavu, si ndio?
Kinywani mwake. Ndiyo. Ndiyo.
Ilikuwamo kinywani mwake, katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele, si ndio?
Ndiyo.
Maana yake nini? Mnyama wa pili ni dubu, maana yake ni utawala wa Wamedi na Wajemi, ambapo kule kwenye sanamu inawakilisha fedha, kifua na mikono, ambao huu utawala wa Wamedi na Wajemi ulikuwa chini ya Dario na Koreshi tangu mwaka 539 hadi mwaka 331 KK, si ndio? Kwa hiyo ina maana kwamba kuinuka kwake upande mmoja, si ndio, inaonyesha hakika kuwa Wamedi chini ya Dario walikuwa na uwezo, Lakini baadaye Uajemi chini ya Koreshi walichukua utawala.
Ndiyo.
Kwa hiyo Uajemi chini ya Koreshi wakachukua utawala, si ndio? Kwa sababu Dario, si ndio?
Ndiyo,
Yaani Dario alikuwa mjomba yake Koreshi. Kwa hiyo walipeana utawala. Ina maana gani? Kwamba kuwa na mifupa mitatu ilikuwa kinywani mwake, si ndio? Katika meno yake.
ndiyo, ndiyo,
Maana yake ni kwamba majimbo matatu yaliyokuwa yameshindwa ambayo Waamedi na Waajemi waliyafanyia ukatili, ambayo ni Misri, Lidia na Babeli, ni mfano wa mbavu tatu. Kwa hiyo kama tulivyozungumza kwamba ukisoma kile kisa cha nani? Cha Elisha, walivyokuwa wanamwambia paa wewe mwenye upaa, si ndio?
mwenye upaa. Ndiyo,
Ilikuwa inaonyesha nini? Kwamba simba wawili majike walitoka polini, madubu mawili yalitoka wapi? Polini. Yalikuja kuwalalua vijana 42 ambao hao vijana 42 haukuonekana mfupa wala damu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba simba sifa yake ni nani? Ana nguvu, si ndio?
ndiyo, ndiyo, katili.
Dubu ana sifa gani? Mkatili, lakini anawakilishwa nani? Mfalume, si ndio?
Amina, amina.
Kwa hiyo ina maana hizi sifa ni kwamba zinawakilisha nani? Wafalume, si ndio?
Ndiyo, naam, ndiyo, ndiyo.
Haya, hebu msomaji, tulifikia hapo, tuko pamoja? Tulifikia hapo.
Hapo
Kwa hiyo tunaenda tena mnyama wangapi?
watatu.
Watatu, si ndio? Hebu twende Danieli 7 fungu la 6.
Danieli sura ya 7 na mstari wa 6 nasema, kisha tazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui,
Kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui.
naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege, manne kama ya ndege.
Alikuwa na mabawa mangapi? Kama ya ndege, si ndio?
Ndiyo.
Tuendelea.
Mnyama huyu alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka.
Alikuwa na vichwa vingapi? Akapewa nini?
Mamlaka.
Mamlaka.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, tazama mnyama wa nne mwenye kutisha.
Tulia.
Sorry.
Kisha nikatazama kumbe mnyama mwingine kama chui, si ndio?
Ndiyo,
Ehe. Kisha nikatazama kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na nini?
mabawa manne.
Mabawa manne kama ya nani?
Ndiyo,
Kama ya ndege.
ndiyo,
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vingapi? Vinne.
vinne,
Akapewa nini? Mamlaka.
mamlaka.
Sasa hebu turudi, lakini tunakumbuka kwamba tunazungumza ni utawala gani?
Ndiyo,
Ni wafalume, si ndio?
ndiyo,
Kwa hiyo huyu mnyama ambaye alikuwa anafananishwa na chui alikuwa anaitwa Alexander Mkuu. Kwa hiyo huyu Alexander Mkuu alikuwa akiiongoza, si ndio, Uyunani na Makedonia.
ndiyo,
Alikuwa akiongoza
Uyunani na Makedonia.
mnyama watatu chui, utawala wa Uyunani na Makedonia chini ya nani?
Alexander.
Alexander Mkuu, si ndio?
Ndiyo,
Ambapo kule kwenye sanamu, si ndio, kuna wakilishwa nini?
ndiyo,
Shaba na kiuno.
kiuno.
Ndio maana ile mbili sikuitafasiri vizuri, nikasema tutaenda kuichomeka vizuri kwenye Danieli ngapi?
7.
7. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa nini Alexander Mkuu anatajwa sana? Alexander Mkuu alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 22, si ndio?
Ndiyo,
Kwa hiyo alikuwa na jeshi lenye askari 47, si ndio?
ndiyo,
47,000, si ndio?
ndiyo,
Alikwenda na kwenda kuwapiga Dario na Koreshi wenye askari zaidi ya milioni 1. Sasa hebu turudi, sifa ya chui ikoje? Sifa ya chui, si ndio, ni mnyama mdogo, lakini yeye anatumia akili katika mawindo.
ndiyo,
Tuko pamoja?
ndiyo,
Kwa hiyo ina maana Alexander Mkuu alikuwa amefanya matengenezo makubwa sana ya akili, yaani kuitawala dunia kwa muda mfupi. Ndio maana yeye alikuwa na mabawa mangapi?
manne kama ya ndege, mawili,
Kama ya nani? Kama ya ndege. Simba alikuwa nayo mangapi? Kwa hiyo yeye ni kama akawa ameongeza wepesi wa kuruka haraka kuitawala dunia. Kwa Alexander Mkuu aliitawala dunia kwa muda mfupi sana, lakini akiwa kijana mwenye miaka mingapi?
22
22 akaitawala dunia. Hii ni historia na rekodi ipo. Tunapozungumza wafalme hawa wanne lazima tuwajue. Yeye alitawala tangu mwaka gani? Tangu mwaka 331 hadi mwaka 168 KK.
kabla ya Kristo.
Mzee wa imani, KK maana yake nini?
No. Maana ni kabla ya Kristo.
Kabla ya Kristo. BC maana yake nini?
Before Christ, yani kabla ya Kristo ile ile, lakini anaposema AD maana yake after domino, maana yake ni baada ya Kristo.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Ndio maana ya kuwa na wazee ninyi, kwa sababu hii miaka vijana hawa tunaoangalia Simba Day unafikia tutakuja kujua haya.
Ni mpaka tu tutafute sasa hekima zingine kwamba haya mambo yapo, watu wanafahamu. Hata shuleni lazima watu wanayajua haya. Lakini lengo langu ni kwamba huyu kijana Alexander Mkuu akawa mfalme wa Ugiriki, au kwa lugha nyingine tunapozungumza Ugiriki, si ndio?
Ndiyo.
Ndiko huko tunakozungumza kati ya vita ya Urusi na Ukraine, si ndio? Kwa hiyo huyu kijana alikuwa anatawala bara zima lile. Kwa hiyo wakati akitawala lile bara zima, kwa hiyo chui sifa zake ni mnyama mdogo, lakini ana akili sana ana akili sana. Anaposema kwenye mgongo wake alikuwa na mabawa manne ya ndege, maana yake wepesi wa kushinda haraka kuliko ule wa Babeli. Alexander alikuwa maarufu kwa matengenezo ya akili na mwendo wa haraka. Sasa pia anasema yule chui alikuwa na vichwa vingapi?
Vinne.
Vinne. Tunapozungumza vichwa vinne tuna maana gani? Vichwa vinne huwakilisha mgawanyiko wa ufalme wake katika falme nne mbalimbali ambayo ni majemedali wa mfalme Alexander Mkuu waliokuwa wakimlinda. Walipigana, mwisho wakaamua kugawana nchi baada ya kutokupatikana mshindi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ina maana hivi, Alexander Mkuu, hebu fikiria, ni kijana mdogo sana ambaye amepewa kuitawala dunia, si ndio? Ambaye alikuwa akiwakilisha utawala gani? Wa Ugiriki, si ndio?
Ndiyo, Uyunani.
Tunapozungumza Ugiriki maana yake ni nini? Uyunani na Makedonia ni nchi zilizoungana, kama vile tunaposema Russia na Ukraine.
Ndiyo.
Tuko pamoja? Kwa hiyo hizi nchi zikafika mahali kuungana. Sasa zilipoungana, huyu kijana Alexander Mkuu alikuwa ni kijana mdogo sana. Sasa akaweka siku moja mashindano ya kula na kunywa. Alipoweka mashindano ya kula na kunywa, hawa vijana wake maaskari wake alikuwa amechagua makomando wanne wa kumlinda. Sasa hawa makomando wanne wa kumlinda walikuwa wanazunguka naye. Kukafika sehemu akapita mahali ambapo alikuwa ameweka sikukuu ya kula na kunywa. Kwa mfano, anachinja labda mbuzi, anaweza kachinja mbuzi 100. Akasema katika hizi mbuzi 100 tunahitaji kuwe na vijana wanne ambao watammaliza mbuzi. Wakimmaliza mbuzi wanapewa zawadi. Sasa sijui kama unaweza ukamaliza mbuzi. Alafu anaweka na vinywaji. Anasema hizi kreti ziko 100. Vijana watatu wamalize kreti moja au kreti mbili. Vijana wangapi? Watatu. Kwa hiyo wale waliokuwa wanamaliza kwenye mashindano ya kula anawapatia zawadi. Sasa kuna siku na yeye akajiingiza na yeye kuwa miongoni mwa kwenye mashindano. Kwa alipoingia kwenye mashindano hayo alikula na yeye, baadaye baada ya siku 11 akaugua kwa sababu ya kula na kunywa. Ikafika mahali akafa. Baada ya siku zile 11 akafa. Kijana mdogo kabisa, kwenye miaka mingapi?
22.
22, si ndio? Aliitawala dunia. Sasa baada ya kufa huyu Alexander Mkuu, kwa hiyo wale makomando wake wanne waliokuwa wakimlinda ikabidi wakubaliane kugawana dunia. Waliingia kupigana ili wapate mshindi, kwamba nani atakayekuwa mshindi atakayeitawala dunia. Sasa angalia, hawa vijana wote walikwenda kujifunza mambo ya nini? Ya vita. Walipokwenda kujifunza wakapitia chuo kimoja cha mafunzo. Sasa swali, nani ambaye aitawale dunia? Kwa walianza kupigana, wakapigana, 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 ikashindikana, hakupatikana mshindi. Mwisho wake wakasema tukae meza ya mazungumzo. Walipokaa meza ya mazungumzo, ndipo wakasema pana, hii dunia tuiweke mapande mawili, tugawane. Kwa hiyo mgawanyiko ulikuwa kama ifuatavyo, si ndio? Wa kwanza alikuwa anaitwa Limkas, wale makomando wa Alexander Mkuu. Huyu Limkas alitawala kaskazini Asia, ile Asia ndogo, si ndio? Wa pili alikuwa anaitwa Kasanda, yeye alichukua magharibi Uyunani. Mwingine alikuwa anaitwa Seleucus ambaye alichukua mashariki ya Shamu. Mwingine alikuwa anaitwa Ptolemy ambaye alichukua kusini. Kwa hiyo hawa makomando wakagawana dunia nzima. Kwa hiyo Urusi anaposema yule mfalme wa kaskazini, si ndio? Na mfalme wa kusini, ina maana hawa kwamba katika lile bara la Asia pamoja na Ukraine iliingia humo. Kwa ukiangalia vita ya Urusi na Ukraine, sio kwamba wanapambana namna gani. Hawa ni wanandugu ambao walikuwa wamefikia hatua ya kupigana miaka ya nyuma.
Sasa wakati wamefikia hatua ya kupigana miaka ya nyuma, ila sasa hii huyu wa kusini akawa hana nguvu. Tutasoma kwenye Danieli sura ya 11 watu wakianzia fungu la 44. Nilipozungumza kwamba vita ya Urusi na Ukraine imeandikwa katika unabii, ipo, lakini chanzo chake ni hawa vijana wa nani? Wa Alexander Mkuu, ambao waligawana dunia mapande manne.
Mkuu.
Hii mipaka waliokuja kuweka tu wakoloni sasa hivi, si ndio? Haikuwa hivyo. Dunia iligawanyika mapande makuu manne ikiongozwa na hawa vijana Lysimachus, Cassander, Seleucus na Ptolemy, ambao ndio walikuwa makomando wa Alexander Mkuu. Ndio katika chui wanawakilisha nini? Vichwa vinne.
Vinne.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Mzee wa imani,
Naam.
mpaka hapo kuna neno
Neno la kukazia zaidi hapa ni kwamba unabii huu unazungumzia habari ya falme nne ambazo zingetawala dunia.
ya
Yaani hao wafalme manake, bali leo kuna wafalme wengi, hata zamani kulikuwa na wafalme wengi.
ya
Lakini kinachozungumziwa hapa ni kwamba Mungu anatoa dira ya wanadamu ya dunia itakayokwenda tangu mwanzo mpaka mwisho uliobakia, mwisho wa wakati, kwamba kutakuwa na falme nne tu zitakazotawala dunia.
ya amina
Ndio anataja ufalme wa kwanza uliotawala dunia ulikuwa ufalme wa Babeli, wa pili ufalme wa Medi na Wajemi, wa tatu ufalme wa Yunani.
ya ya ya.
Sasa unakuja ufalme wa nne ambapo hapa hajausema sawa sawa.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Yaani, kwa hiyo watu watuelewe kwamba hii vita tunapoizungumza ya Urusi na Ukraine ni baina ya hawa makomando ambao waligawana dunia, lakini bahati mbaya huyu wa kusini hakuwa na nguvu. Ukisoma Biblia pale inasema ataomba usaidizi kutoka nchi za Ulaya, zitakuja kumsaidia, na ndio hayo yanayotokea huko. Kwa tutambue kabisa kwamba Yesu anarudi mara ya pili. Tusipoujua unabii huu tutashitukiwa. Ndio maana nasema wale wanawari walikuwa na taa zao, si ndio? Lakini watano walikuwa welevu, wakachukua taa pamoja na nini? Na mafuta. Watano walikuwa wapumbavu, wakachukua taa bila nini? Bila mafuta, si ndio? Lakini bwana harusi alipokuja wakasema haya, tutoke tukamlaki. Lakini wale wenye taa na mafuta, si ndio? Wakaenda kumlaki bwana harusi. Lakini hawa ambao hawakuwa na mafuta wakawaomba wenzao kwamba wawasaidie nini? Mafuta. Lakini baadaye wakasema hapana, yalitutosha tu sisi, hatuwezi kuwagawia, si ndio? Kwa shikeni njia muende kununua nini? Mafuta. Walipoenda kununua mafuta wakakuta mlango umefanya nini? Unabii ni kengele ya kwamba watu watambue kwamba Yesu anarudi. Unabii huu tusipoujua tutashtukiwa Yesu anarudi. Lakini tulikuwa na mawazo ya kwamba muda bado, muda bado, muda bado. Hizi ni kengele ambazo zinaonyesha kwamba wakati wote na muda wote Yesu atatokea mashariki, atatokea mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu watu wakubali kujifunza unabii, wajue anasema asomaye na afahamu.
Amina. Afahamu.
Hebu tuulizane makanisani, vitabu hivi vinasomwa? Yaani msikilizaji, popote ulipo, hata kwenye dini yako, dhehebu lolote unalosali, uliza, hivi vitabu vinasomwa makanisani, vinachambuliwa? Maana ni vitabu vya wakati wa mwisho. Msomaji, hebu soma Danieli 12:4, anasemaje?
Danieli 12:4 inasema, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukitie muhuri kitabu,
Lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu.
hata wakati wa mwisho.
Hiki ni kitabu cha wakati wa mwisho.
Wengi wataenda mbio huko na huko.
Tulia msomaji, hiki ni kitabu cha mwisho.
Amina. Cha mwisho.
Kwa nini? Wakati wa mwisho, si ndio?
Naam.
Ulianza mwaka 1798, si ndio?
Ndiyo.
Siku za mwisho zimeanza mwaka 1844. Kwa hiyo watu wanachanganya mada hii. Kitabu cha Danieli tangu mwaka 1798 ndipo kilipofunguliwa, ndipo kikaanza kueleweka. Kwa hiyo kuna wakati wa mwisho, kuna siku za mwisho.
Mwisho.
Kwa hiyo watu wanachanganya mada. Kwa hiyo ina maana kwamba ninachohitaji kukizungumza mahali hapa, hebu tuangalie kwamba wasomaji wetu na wasikilizaji ambao wanatusikiliza watambue kabisa kwamba tuko kuchambua vitabu vya unabii, kitabu cha Danieli na Ufunuo, ambavyo vitabu hivi havisomwi muda mwingi makanisani. Msomaji,
Naam.
kwenye mnyama wa nne wa tatu nimeeleweka, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Wasikilizaji wetu mahali popote wanapoendelea kutufuatilia katika redio hii Pambazuko, ni kweli tunahitaji tuzungumze kwa herufi kubwa kwamba unabii huu ni wa muhimu na ni wa msingi kufuatilia, vinginevyo Hakika maandiko yanaposema ni kitabu cha wakati wa mwisho, na utambue wakati wa mwisho ulianza lini. Matukio yote ambayo watu walikuwa wanasubiri tayari yameshatimia. Msomaji, tunaenda kwenye mnyama wa nne, si ndio?
Na ndiyo.
Mnyama wa ngapi?
Wanne.
Msomaji, katika Danieli 7:7 anasemaje?
Naam. Danieli 7 na ule mstari wa 7 inasema, baadaye nikaona katika njozi ya usiku, tazama mnyama wa nne mwenye kutisha,
Ehe. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi.
mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Alikuwa na meno ya chuma makubwa sana,
Alikula na kuvunja vipande vipande
alikula na kuvunja vipande vipande
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake,
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Naye alikuwa na pembe 10 10 wa kutisha.
Alikuwa na pembe ngapi? Ni mnyama gani? Mzee wa imani, hebu yani ni hivi, mnyama wa kwanza tumemkuta kwamba ni ufalme gani? Wa Babeli, ambao uliongozwa na Nebukadreza, ambaye ametupeleka kwamba anawakilishwa na simba, si ndio?
Ndiyo. Nebukadneza. Ndiyo. Ndiyo.
Tumekuja utawala wa pili, mfalme ambaye tumempata pale ni Dario na Koreshi, si ndio?
Ndiyo.
Lakini wanawakilisha utawala wa nani? Wa dubu, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini sasa tumekuja mnyama wa tatu ambaye utawala wake unawakilishwa nani?
Na chui.
Na chui, ambao unawakilisha mfalme ambaye anaitwa nani?
Alexander Mkuu.
Alexander Mkuu, si ndio?
Ndiyo.
Tulikuwa tunamwelezea hapa kwamba utawala wa Alexander Mkuu ni ule ambao unawakilisha Uyunani na Makedonia, ni nchi mbili zilizoungana.
Ndiyo.
Ndio nikasema hawa tunapowaita Warusi na hawa Ukraine lilikuwa taifa moja, lakini kwa sababu ya hawa makomando kugawana nchi, ina maana huyu sasa wa kaskazini anahitaji kumrudisha huyu wa kusini aende kwenye anakumbuka ile mipaka ya miaka tangia utawala wa nani? Wa Alexander Mkuu, si ndio?
Ndiyo.
Sasa huyu na yeye anasema na mimi hapana, ninahitaji mimi kuwa na nguvu katika eneo hili. Kwa ina maana anapoomba usaidizi kutoka nchi za Ulaya, maana yake ni maandalizi makubwa ya jinsi dunia itakavyogawanyika katika pande katika kupigana vita ya tatu ya dunia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini hawa wanyama wote wana majina, si ndio?
Ndiyo.
Lakini hapa tunakuja kumkuta mnyama wa nini?
Wa kutisha.
Wa kutisha, si ndio?
Ndiyo.
Huyu mnyama wa kutisha ana sifa gani?
Kwanza ana nguvu na ana pembe 10.
Ana nguvu na pembe ngapi?
10.
10, si ndio?
Ndiyo.
Lakini hebu tuone, si ndio? Endelea kusoma msomaji, endelea kusoma, hata kama ulikuwa unasoma si mbaya. Ehe. Alikuwa na pembe, si ndio?
Ndiyo.
Endelea. Mnyama wa kutisha, mnyama wa kutisha ya.
Kutisha. Sawa.
Ehe.
Nikaziangalia sana pembe zake.
Ehe.
Tazama pembe nyingine ikazuka kati yao.
Ya, yaani katika mnyama yule, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Hana jina. Nabii Danieli ameshindwa kumpatia jina.
Ndiyo.
Lakini akakuta kwenye huyu mnyama kuna kapembe kadogo kanafanya nini?
Kanazuka.
Kanazuka, si ndio?
Ndiyo.
Haya, kalipozuka ako kapembe, hiyo pembe ikawa ndogo, lakini iko ndani ya nani?
Nayo ilikuwa ndogo,
Ya mnyama, si ndio? Ehe.
ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Okay, yule mnyama alikuwa na pembe ngapi? 10, si ndio?
10. Ndiyo.
Sasa haka kapembe kadogo kalipozuka, ikabidi kazing'owe zile tatu, si ndio?
Ndiyo.
Kakazing'oa tatu. Ehe.
Na tazama katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu.
Yaani haka kapembe kenyewe hakakuwa na masikio, isipokuwa kalikuwa na nini? Na macho.
Na macho
We umewahi sikia wapi? Yaani hakana masikio, ila kana nini? Kana macho, kanaangalia, kako makini kuangalia, ila kako ndani ya nani?
kana macho
Ya mnyama, si ndio?
ya mnyama.
Ehe, endelea.
Ndiyo. Na kile kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Ehe,
Basi.
endelea.
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana, tufikie hapo. Mnyama wa nne ambao tunahitaji kuuzungumza vizuri, si ndio?
Ndiyo.
Ni kwamba mnyama wa nne, hebu fikiria, amekosekana nini?
Jina.
Jina, si ndio?
Ndiyo.
Sasa wakati amekosekana jina, ikabidi Danieli ajaribu kutafiti kwamba sasa akimwangalia, si ndio, anakuta kinywa ni cha simba, si ndio?
Ndiyo.
Hebu soma Ufunuo 13:1. Alipomwangalia huyu mnyama Alikuwaje? Sifa yake ilikuwaje? Yaani mpaka akashindwa kumpa jina. Kwa nini alishindwa kumpa jina? Ehe.
Ufunuo sura ya 13 na mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona mnyama kutoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
Ehe. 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 Ehe.
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Ehe.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui.
Ehe. Tulia. Kwa nini ametangulia chui? Ametangulia chui kwa sababu chui anatumia nini? Akili, si ndio?
Ndiyo,
Katika nini? Mawindo, si ndio?
ndiyo,
Amefananisha na kijana mdogo aliyekuwa anaitwa Alexander Mkuu, ambaye Alexander Mkuu alitumia mabawa manne akiwa na miaka 22 kuitawala dunia nzima, lakini akafa kwenye nini? Kwa hiyo ulevi, lakini alitumia nini?
kwenye ulevi, akili nyingi.
Akili, si ndio? Ndio maana ametangulizwa hapa, si ndio? Ehe, endelea.
Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
Haya, sifa ya dubu ni nini?
Ukatili.
Ni mkatili, si ndio?
Ndiyo,
Kwa hiyo ina maana huyu mnyama, kwa nini Daniel alishindwa kumpatia hata jina, si ndio?
ndiyo,
Yaani anamwangalia amekuta kwenye kichwa ni nani?
mfano kama wa chui, wa chui, miguu ya dubu
Mfano kama wa nani? Wa chui, si ndio? Lakini anamwangalia miguu inakuwa kama ya nani?
kama ya dubu.
Ya dubu, si ndio?
Ndiyo.
Anarudishwa kule kule. Haya, endelea.
Na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Ahe, tulisema utawala wa simba ni nani? Alexander Mkuu.
Ni Babeli.
Ni Babeli, ambaye alikuwa anawakilisha nani? Nebukadnezar. Kwa hiyo sifa ya simba ni nini? Ni nguvu, si ndio?
Ni nguvu, nguvu. Ndiyo, ndiyo.
Ehe, endelea.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi
Basi inatosha. Kwa hiyo nashukuru. Kwa hiyo ina maana, hebu fikiria sifa ya mnyama wa nini?
wa kutisha
Wa kutisha. Kwa nini Daniel alishindwa kumpatia jina? Akaangalia miguu, akaangalia kinywa, si ndio?
kama ya dubu cha simba. Ndiyo,
Ina maana huyu mnyama yeye amechukua sifa zote ngapi?
zote tatu.
Zote tatu.
Ndiyo,
Ana sifa ya nguvu, si ndio?
ndiyo, ndiyo,
Anaweza akatumia nguvu kisumbua. Tuko pamoja?
ndiyo, ya ukatili,
Halafu ana sifa ya nini? Ya ukatili. Ukisumbua anaweza akatumia nini? Ukatili, si ndio?
ukatili. Ndiyo,
Halafu kabla ya hapo, jambo la kwanza kabla ya hayo yote, anatanguliza nini?
akili, akili
Anatangulia kwanza akili. Ndio maana ametangulizwa kama nani? Chui, si ndio?
kama chui. Ndiyo,
Sasa kufikia hapo ni utawala gani? Si ndio jamani?
ndiyo,
Huu ni utawala gani? Kwa hiyo tunazungumza kwamba mnyama wa nne, utawala wa Rumi ya kipagani chini ya mfalme Konstantino, ambaye alianza mwaka 1168 hadi mwaka 476, si ndio?
ndiyo,
Ndipo Rumi ya kipagani ilipokuja kugawanyika. Kwa nini? Ni hivi, tunapozungumza sanamu ile ni miguu, alikuwa na miguu ya nini?
ya dubu,
Ya chuma, si ndio? Alikuwa na meno ya nini? Ya chuma.
chuma.
Tuko pamoja?
Ndiyo,
Maana yake nini? Ni kwamba anapotumia neno chuma, si ndio? Maana yake kwamba sanamu na miguu ya chuma, alikuwa na meno ya chuma, maana yake ni minyororo ya chuma. Watu wengi walifungwa na minyororo na wengine kuuawa zaidi ya milioni 50, si ndio? Hivyo jeshi kubwa la makabila ya Ulaya toka kaskazini waliishambulia Rumi ile ya kipagani, si ndio? Ikagawanyika vipande vipande mwaka 476. 470 na ngapi?
Na sita.
AD, sio tena BC, ni AD.
Ndiyo,
Mzee wa imani, maana yake nini?
Maanake ni baada ya Kristo, baada ya Kristo.
Baada ya nani? Baada ya Kristo, si ndio?
Ndio.
Sasa hapa najaribu kufafanua yale meno na ile nini ya chuma, si ndio?
ndiyo, chuma,
Na miguu ya nini? Ya chuma, lakini ni mnyama wa nini? Wa kutisha. Kwa hiyo yeye ameunganisha sifa zote, yaani ni mnyama mmoja, lakini upande mwingine ni simba. Unamwona upande mwingine ni nani?
ni chui,
Ni chui. Unamwona upande mwingine ni nani?
ni dubu.
Ni dubu, si ndio?
Ndiyo,
Ndio maana Danieli alishindwa kumpatia nini?
jini.
Jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Radio Pambazuko wanaendelea kutusikiliza mahali popote wasikilizaji walipo, waifuatilie redio hii kwa sababu ina mambo haya mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Ya msomaji, Ufunuo anasema huyu mnyama alikuwa na pembe ngapi?
Naam,
Alikuwa na pembe 10, si ndio?
ndiyo,
Tuko pale pale. Huyu mnyama wa kutisha alikuwa na pembe ngapi?
pembe 10.
Pembe 10. Twende Ufunuo 17 fungu la pili.
Ufunuo 17:2.
Ufunuo 17 mstari wa 12.
Ufunuo sura ya 10 mstari wa 12 nasema, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10
Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme wangapi?
10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
10. Ambao hawajapokea ufalme bado. Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ina maana gani? Maana ya pembe 10, yule mnyama alikuwa na pembe ngapi? 10.
10.
Lakini miongoni mwa zile pembe 10, pembe ndogo ikazuka.
Ndiyo.
Ikang'oa zile pembe ngapi?
3.
3. Zikabaki ngapi?
7.
7. Si ndio?
Ndiyo.
Nataka nielezee. Pembe 10 maana yake nini? Alikuwa na pembe 10 maana yake ndio kutoka, hebu niseme hivi, pembe 10 ni nini? Ni wafalme 10, si ndio?
Ndiyo.
Hawa wafalme 10 walitokea duniani katika zile pembe, yani ni zile tawala. Sasa hawa hizi pembe tuseme hivi ni mataifa 10 yaliyotokea katika Rumi ya kipagani. Mataifa haya 10 ni kama ifuatavyo. Kulikuwepo na England au England. Ni taifa gani kwa sasa mzee wa imani?
Uingereza,
Uingereza, si ndio? La pili ni Ufaransa, si ndio?
Ndiyo.
La tatu ni Portugal,
ni Ureno,
Ureno.
Ureno.
Ndiyo.
La nne ni German, si ndio?
Ndiyo.
La tano ni Switzerland,
Switzerland, Uswisi.
ni Uswisi, si ndio? Haya, ya sita ni Italy, ya saba ni Ostrogoth, ya nane ni Vandal, ya tisa ni Heruli, ya 10 ni Hispania. Kwa ina maana kwamba hizi nchi 10, si ndio, zilitokea katika Rumi ya kipagani ilipogawanyika mwaka 476, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo yakatokea haya mataifa mangapi? 10. Kwa hiyo baada ya mataifa haya 10, pembe ile ndogo ikazuka, si ndio? Ilipokuwa imezuka ikang'oa zile pembe ngapi?
3.
3. Sasa pembe 3 zilizong'olewa, si ndio?
Ndiyo.
Kuzuka kwa pembe ndogo ikazing'oa zile pembe ngapi? 3.
3.
Pembe 3 zilizong'olewa ni Heruli chini ya Odasa mwaka 493 BK, si ndio? Ni miongoni mwa yale mataifa. Ya pili ni Vandali Afrika, Vandali Afrika ambayo ilikuwa inaongozwa na Belisarius, si ndio? Mwaka 534 BK. Nyingine hii ni Ostrogoth ambayo ilikuwa inaongozwa na Theodoric mwaka 538 BK. Kwa hiyo ina maana kwamba miongoni mwa hizi pembe ngapi?
10.
10, si ndio?
Ndiyo.
Zikang'olewa ngapi?
Pembe 3.
3. Kwa sababu zilikuwa zinashindwa kutii ile pembe ndogo, ndio maana zikang'olewa.
Ndo.
Kwa hiyo ina maana kwamba miongoni mwa mwaka 351 mpaka mwaka 476, si ndio? Rumi ikawa imeisha, yakabakia mataifa 7 ya Ulaya, ndio ikaingia Amerika katika yale 7, si ndio?
Ndiyo.
Inakuwa ya ngapi?
Ya 8.
Ya 8. Tusome hilo fungu, Ufunuo 17, si ndio?
Ndiyo.
Fungu la 11.
Ufunuo sura ya 17 na ule mstari wa 11 nasema, na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko,
Yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa 8, ni mmoja wa wale 7.
yeye ndiye wa 8, naye ni mmoja wa wale 7, naye aenenda kwenye uharibifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maanake Amerika linaingia katika zile nchi 7 za Ulaya ambalo linafanya inakuwa la ngapi? La 8.
La 8.
Kwa hiyo ndio maana unasikia wanasema G8, si ndio? G8 maanake ni mataifa yenye uchumi duniani, yenye nguvu za kiuchumi duniani, yenye nguvu za kijeshi duniani. Kwa mojawapo ya nchi ambayo imeingia hapo katika zile nchi 7 zilizokuwa zimebaki kule, si tatu ziling'olewa. Kwa hiyo zikabaki ngapi?
Ndiyo. 7.
7. Kwa hiyo Amerika ndio inaingia pale. Kwa hiyo ndio maana unasikia G8 ndizo zenye kula ya veto duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hayakuanza leo, yameanza miaka ya wapi?
Amina.
Ya nyuma. Msomaji,
Naam.
nifikie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nifikie hapo. Mtangazaji, turuhusu kama kutakuwa na swali.
Naam.
Muda wetu huwa hauwi rafiki sana. Utangazie namba za studio Kama wako kwenye Simba Day, si mbaya, tutaendelea kukanyaga. Kama bado wanaendelea kutusikiliza, basi heri anayeyasikiliza maneno ya unabii ya kitabu hiki, itakuwa heri.
Asante. Kimetimia saa 12:52, saa 1 kasoro dakika 8. Tunatoa nafasi kwa ajili ya maswali kwa mtu yote ambaye ana swali kutokana na vitabu ambavyo vimechambuliwa hapo au kutokana na unabii ambao umeusikia. Karibu 0658838289 hapo unapiga simu moja kwa moja, lakini kwa ujumbe wako unaweza kuutuma hapo kwa namba 0683982799. Zote zipo on 0658838289. Okay. Hello. Salama kabisa.
Salama,
Nani kutoka wapi? Karibu kutoka hapo Ulanga.
Hapo nina swali
Karibu.
karibu.
hapo, manake hapa alama mnyama hii hapa imesomwa hii, sasa sijaelewa alama mnyama inamaanisha nini?
Asubiri, sijafika kwenye alama ya mnyama. Awe mvumilivu, sijafikia hapo, sijarudi kwenye Ufunuo 13, utaelewa baadaye. Vumilia tu, tunachambua, tunakwenda.
Hadi sawa, Daniel Mbwangu Mange Ulanga.
Ubarikiwe,
Haya, asante. Kama kuna mwingine na swali. Hello.
Habari.
Salama. Nani kutoka wapi?
Naongea na Mainga Cosmas kutoka wilaya ya Malinyi.
Karibu sana kutoka hapo Malinyi.
Nimeona yani kwa sababu mnaongoza sana kwa kuchambua Biblia.
abarikiwe.
Asante. Sasa huku mbona hata mahubiri sijayaona mimi huku?
Wapi?
Maeneo gani?
Hivi nje kuna mvua?
Hakuna. Sasa hivi hakuna. Nje hakuna mvua.
Basi tunaomba radhi kwa usumbufu huo. Basi moja kwa moja tunakaribisha wachungaji hapa waweze kusema neno la mwisho kwa muda huu ambao umebakia.
Mbarikiwe sana mnaoendelea kutusikiliza katika redio hii. Tunayo mambo mazuri. Kesho tutachambua pembe ndogo. Mungu awabariki, ila watupate mahali tunapopatikana.
Tupo kwa maeneo ya Mbasa au Ifakara, tuko Mbasa kati, jirani kabisa na